Tunaendelea kukupa taarifa nyingi na nyingine nyingi zaidi kupitia SamMisago, na sasa taarifa nilionayo mkononi sasa hivi inahusiana na Freeman Mbowe. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Freeman Mbowe ameandika: taarifa ya familia ya Freeman Alkaeli Mbowe kwa umma wa Tanzania na dunia. Corona ni janga kubwa kuliko viongozi na Watanzania wengi tunavyodhani. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda leo asubuhi ameitangazia dunia kuwa mmoja wa wanafamilia wangu kwenye mabano mtoto amebainika kuwa na virusi vya corona. Pamoja na mambo mengine, anamshukuru Mungu kuwa janga hili kutokea kwenye familia yangu. Bila kujali maadili na upotoshaji ulioambatana na taarifa hizi, ni kweli mwanangu amethibitika kupatikana na virusi vya corona baada ya kupata homa za vipindi, kuumwa kichwa mfululizo na kukohoa kwa siku 5. Mama yake ambaye ni daktari alipobaini hali hiyo alizitaarifu mamlaka za serikali zinazoshughulika na janga hili, nazo zilimtaka kijana apeleke hospitali ya Mwananyamala Dar es Salaam kwenye vipimo zaidi, ambapo alithibitika rasmi kuwa na virusi vya corona. Aidha, timu ya serikali imeendelea kutoa ushirikiano na ufuatiliaji wa karibu kwa familia yote, ikiwemo ushauri na saa kwa wanafamilia na marafiki wengine waliokutana na mtoto katika mkusanyiko mbalimbali, ikiwemo kuweka wengine isolation au karantini. Familia yangu inakiri kupokea ushirikiano wa kiwango kilichowezekana kutoka kwa mamlaka husika za serikali wakiongozwa na Waziri Ummy Mwalimu, katibu mkuu wake, mganga mkuu wa serikali na wataalamu wao wote, nikimaanisha madaktari na wauguzi. Hali ya Dudley sasa imeimarika, homa zimekwisha, kichwa kimepona, bado anakohoa kiasi na yuko chini ya uangalizi maalum kwenye isolation na hajasafiri nje ya nchi mwaka huu. Maambukizi haya kayapata ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ugonjwa huu haupaswi kuwa siri, japo kuna miiko inayoongoza utoaji taarifa za wagonjwa. Tatizo ni kubwa kuliko tulivyojiandaa na tunavyojiandaa. Wengi wameitafuta familia kutaka kujua ukweli na undani wa jambo hili. Pengine kupata ushuhuda wangu tutaweza kuokoa wengi katika nchi yetu. Hakika leo kila mmoja anastahili kujua janga hili liko mlangoni mwake. Njia mojawapo muhimu ya kulishinda tatizo ni kukabiliana na kulikabili kwa nguvu zote na kwa umoja wetu. Haistahili kuchafuliwa na kejeli za Paul Makonda kipindi hiki. Tusiachie serikali pekee, tutajuta. Tusilaumu tu, tuishauri nayo iwe tayari kupokea ushauri na ishirikishe. Ni janga la dunia na hakika tutaumizwa kuliko tunavyowaza. Rai kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, unda timu ya kukusaidia na ushirikishe wadau wengine nje ya serikali yako. Yako mengi ya kuyafanya nje ya mikakati ya kitabibu inayosimamiwa na Waziri Mkuu na Waziri Ummy Mwalimu. Katika maisha, maandalizi hayajawahi kuwa hasara, bali hasara iliyo majuto ni kutojiandaa na kupuuza yanayofanywa na waliopitia, kama ilivyo nchi za wenzetu zilizoendelea na hata na hitaji zetu. Wengi wako tayari kukusaidia. Chadema tuko tayari kukusaidia na kulisaidia taifa. Sio wakati wa kulumbana huu. Akamaliza akiandika Freeman Alkael Mbowe, mkuu wa familia na shuhuda wa janga. Ni ukurasa mrefu sana ambao Freeman Mbowe ameamua kuandika siku ya leo kupitia Instagram yake ili kutupa funzo fulani, lakini mimi niendelee kukusii wewe mwana SamMisago, endelea kukaa nasi, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia turn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa hizi na nyingine nyingi. Asante.